Taarifa ya wizara hiyo pia imesema itaendelea kuifungia skuli hiyo hadi itakapokamilisha taratibu zinazohitajika ikiwemo kuajiri walimu wenye sifa.
Kutokana na kadhia hii, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inatoa tamko kama ifuatavyo. Kwanza, walimu waliotajwa kuhusika wanafutwa leseni zao za kufundishia katika skuli zote za serikali na za binafsi ndani ya Zanzibar kwa muda wa miaka 5. Pili, dahalia ya skuli ya Laurent imefungwa kwa sababu haijakidhi vigezo vya kuwa dahalia, kwa wanafunzi wanatumia baadhi ya madarasa kuwa ndiyo sehemu ya kulalia. Tatu, skuli ya Laurent itaendelea kufungwa hadi hapo itakapokamilisha taratibu za usajili kama zinavyoelekezwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Nne, skuli ya Laurent inatakiwa kuajiri walimu wenye sifa za kuwa walimu.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema uchunguzi uliofanyika umebaini kuwa walimu hao walishindwa kufuata sheria, taratibu na kutumia madaraka vibaya kinyume na kanuni ya miiko ya maadili ya kazi ya ualimu. Amesema moja ya tuhuma zilizotolewa ni pamoja na mwanafunzi huyo aliyefariki kubebeshwa godoro na kuzungushwa katika kila darasa huku akipigwa bakora.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imefuatilia swala hili na kubaini kwamba adhabu aliyopewa mwanafunzi ni kubwa kupitiliza, ambayo imekwenda kinyume na sheria na kanuni za Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Aidha, kanuni nambari 6 mabano 1, 2 na 3 ya adhabu ya bakora ya mwaka 1988, mwanafunzi hastahiki kupigwa zaidi ya bakora 6 ikiwa mhusika atakuwa na umri chini ya miaka 13. Wakati huo tukio ambalo limetokezea, mwanafunzi alikuwa na umri wa miaka 11.
Waziri Riziki ameendelea kurejea wito kwa walimu wa skuli kutoa adhabu kwa wanafunzi kwa kufuata sheria na kanuni kama zilivyowekwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Walimu wa skuli zote za Zanzibar wanatakiwa kutoa adhabu kwa wanafunzi kwa kufuata sheria na kanuni kama zilivyowekwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Nikiripoti Mwanajuma Said wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.